Wanapochukua fomu wanatakiwa wadhaminiwe, na udhamini ule ni wa watu 250, lakini wana CCM wa mkoa wa Kilimanjaro wamejitokeza kama nyewe waandishi wa habari mashahidi, zaidi ya wanachama cha Mapinduzi 3000 wako hapa na wote wana kiu ya kumdhamini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wana CCM kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kumdhamini Mheshimiwa Rais. Na hii ina maana gani? Ina maana kubwa sana kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kipenzi cha wana Kilimanjaro. Amewafanyia mambo makubwa sana kwenye mkoa huu, na wao wanasema Mheshimiwa Rais hana deni kwetu, sisi ndio tuna deni kwake. Kwa hiyo tarehe 29 Mungu akijalia, mwezi Oktoba, wananchi hawa wa mkoa wa Kilimanjaro, wana CCM na wananchi wanakwenda kumpa kura za ndio. Ndio. Tunafanya nini? Tunakwenda.
Salama, vipi hali? Umekuja kumdhamini mwenyekiti wetu. Yaani ni hapa vyovyote vile kumdhamini, maana anafanya mambo makubwa mno. Amefanya mambo makubwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi.
Kwa jina naitwa Felista Deogratias Njau. Mimi nimejitokeza kuja kumdhamini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu ni wengi wamejitokeza, wana ari ya kuja kumdhamini mwenyekiti wetu. Kikweli ni mahaba. Kila mtu hapa ana mahaba na mwenyekiti wake, na wengi bado wako barabarani wanaendelea kuja. Mimi nimetokea Moshi vijijini na jopo la Moshi vijijini wengi sana. Vunjo wako wengi, Siha wako wengi, Rombo wako wengi. Ni kweli kabisa tunamwamini, tunampenda na tutamdhamini.
Leo ilikuwa ni zamu yetu mkoa wa Kilimanjaro na zoezi linafanyika ndani ya wilaya yetu ya Moshi, na tumekuwa na mwitikio mkubwa, na kama mlivyoona tangu asubuhi tulikuwa tuko na makundi ya vijana, maafisa usafirishaji, bodaboda pamoja na bajaji, makundi makubwa kabisa tulianza nao, na kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amewatendea wameleta mwitikio huo, na tumeanza na maandamano, wamekuja, tumetoka kule ofisi ya CCM ya wilaya tukazunguka mjini kote mpaka tumefika hapa ofisi ya CCM ya mkoa ambapo zoezi linafanyika. Sasa kama mnavyoona hapa jinsi ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi na wananchi wamekusanyika kwa wingi kuja kumdhamini Mheshimiwa Rais. Hii yote inaonyesha mahaba na mapenzi makubwa ya wananchi wa wilaya yetu ya Moshi, lakini pia mkoa wetu kwa ujumla wake, maana pia wapo wengine ambao wametoka nje ya wilaya yetu ya Moshi mjini hapa kuja kumdhamini Mheshimiwa Rais. Na hii sasa ni bashrafu, mnaweza mkaona jinsi watu ambao wamejitokeza kwenye kudhamini. Sasa tunapoelekea kwenye kampeni mpaka tunapoelekea kwenye uchaguzi, hii inatupa ishara ya namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyokubalika kwa wananchi wa wilaya yetu ya Moshi katika makundi yote. Hapa utawaona wapo wajasiriamali, wapo wafanyabiashara, wapo wamama ntilie, wapo baba ntilie, wapo vijana waendesha bodaboda na bajaji, lakini pia wako wazee na vikundi mbalimbali wamekuja hapa kujitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kukubalika, na hii ni ishara kwamba itakapofika tarehe 29 Oktoba ya mwaka huu, siku ya kupiga kura, wananchi watajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, na mimi sina mashaka wala sina wasiwasi ya kwamba kura hizi zote zitaelekezwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili kazi ambayo ameianza na ameifanya iweze kuendelea vizuri.